Muislamu akikumbana na kafiri njiani, basi anasema fattaruhu ila adyaqi tariq, mlazimishe aingie yeye kwenye vitotoro, sio wewe waona jikafiri laja baskeli waitia porini, wampisha yeye apite. Mnyonge. Kwa nini ukiona mtu basi kavaa jiheti na tai na nini, basi tayari watetemeka, huyu waingia? Ni unyonge huu. Muislamu hafai kuwa ni mnyonge, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameshampa izi, walillahi lizzatu walirasulihi walilmuminin. Hakutajwa hapa mtu mwingine yoyote. Ndio pale tunapokumbushia kila kukitajwa utukufu, Mwenyezi Mungu ataja neno waumini, wala tahinu wala tahzanu wa antumul alauna in kuntum mu'minin. Kwa hiyo gogoro linaonekana Waislamu hapa asili ya kuwa wanyonge kwa sababu ni dhaifu wa imani. Sasa tatizo letu sasa ni kutafuta machimbuko ya imani ili tuweze kuzidisha imani zetu. Chimbuko la kwanza tumesema ni Qur'ani. Mwenye kuisoma Qur'ani kwa mazingatio itampelekea kuifuata ile Qur'ani. Kuifuata ile Qur'ani kutamfanya imani yake izidi. Bali kule kuisoma Qur'ani kwa mazingatio, Mwenyezi Mungu kama tulivyoona, imani yake itazidi. Kama umechagua kwamba hiki ni kitabu chako, ni mwongozo kweli kilichonadhimisha maisha yako ya kila siku. Kama hukuchagua, basi utabakia wewe kufuata miongozo ya kishetani ya binadamu siku zote, utadhoofika imani yako mpaka iwe sifuri. Mara huyo umedondoka, umeingia katika kundi la upotovu, kundi la kufuru na makafiri. Wako vijana hapa nasikia wametoka katika imani, wengine wametoka nchi huwezi kutasawar. Unaambiwa nchi kama Somalia 100% ni Waislamu, tena wote watu wa madhehebu ya Kishafi ya kwetu Afrika Mashariki kule. Naambiwa kuna vijana tayari wamertadi, wamekuwa majoni, sijui William nani. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwa mbali na Qur'an. Ndio hii hatari ambayo walihadharisha mitume, hasa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna makemeo makali ya kuishi majinchi kama haya. Mtume sema mimi niko mbali, ana bariun min kulli muslim yaishu baina dhahrain mushrikin, niko mbali na kila Muislamu anayeishi na makafiri. Ni makemeo ya hatari kwamba si jambo likaonekana ni hayini tu, basi mimi nitafute ukimbizi nijiite Msomali nije kisa nimekuja kutafuta maisha hapa basi. Hapana, ni baadhi ya majambo yaliyoruhusiwa mtu yanayomfanya aruhusiwe kuishi manchi kama haya. Kubwa kabisa ni ad-da'watu ila Allahi subhanahu wa ta'ala, aje kwa ajili ya kulingania, mojawapo hii kuwalingania makafiri, kuwaita katika Uislamu. Sasa jiulize, unalo hilo? Hata wanao wawalingania? Wachilia mbali makafiri, nyumba yako uliokuja nayo umeiweka katika taa ya Mwenyezi Mungu? Tuchukulie mfano, nyumba yako mkeo anatembea na hijabu kama alivyoagiza Allah alipomwambia mtume wake, qul ya ayuha nabii, qul ya ayuha nabii qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihinna. Aambiwa Mtume Muhammad aanze nyumbani, ewe nabii, waambie wakezo, waambie mabinti zako, waambie wanawake wa Kiislamu wateremshe uzuri shungi zao, wafanye hijabu. Maagizo yanaanza nyumbani. Je, wewe uliokuja kuishi nchi hii ya Mayahudi na Manasara, makafiri, ambaye imezungukwa na mila za kishenzi, unalo hilo la kulingania? Je, umeshahadharisha wanao na mkeo? Kwa sababu kitu cha kwanza kabla ya kufikishia jirani na wengineo, Mtume ambiwa waandhir ashirataka alaqrabina, waonye jamaa zako wa karibu. Sasa wewe ndugu yangu, naambia umekuja hapa mpaka leo mkeo enda kichwa wazi, sababu ya kukaa unayo? Ndio wanachuoni wanasema Ikifikia hali namna hiyo, basi utafute nchi yoyote ya Kiislamu. Kama huko ulikozaliwa huwezi kukaa kutokana na dhiki za namna fulani, basi nchi iliyokuwa na afueni katika masia. Kwa maana nyingine kwamba kuhama katika nchi hiyo ambayo inakufanya unashindwa kutekeleza dini yako, basi ni wajibu, na usipofanya basi ni dhalimi anfusikum, mtakuwa mmedhulumu nafsi zenu. Mwenyezi Mungu asema watu hao maawahu jahannama wasaat masira, makazi yao yatakuwa motoni. Kwa nini? Wamezidhulumu nafsi zao, wamedhulumu watoto wao, wamedhulumu jamii yao. Kwa hiyo ndugu zangu, hii Qur'ani ndiyo chimbuko la kuyajua haya. Huwezi kujua kwamba dini hii ndiyo iliyopewa ushindi kama hukusoma Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha alkafirun. Yeye ndiye aliyemtuma mjumbe wake na dini ya haki. Yeye ndiye aliyemtuma mjumbe wake Muhammad na dini ya haki ili ipate kushinda dini zote. Liyudhhirahu ala dini kullihi, dini zote zishindwe na dini ya Uislamu, hata kama watachukia makafiri. Ndio lengo la kutumwa Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kweli amefikisha amana, risala kaifikisha, na kweli kipindi chake dini zote kazishinda, na waliokuja baada yake wameshinda dini zote. Uislamu katika kipindi cha miaka 80, bendera ya la ilaha illallah imefika kwa wakati huo bara Hindi tayari, zama za makhalifa waongofu, tayari Uislamu umefika Afrika ya kusini, ya kaskazini, tayari umeshaingia kusini. Watu wa tarehe wanasema mpaka Lamu ulikuwa mbele ya zama za masahaba, tayari Uislamu umefika Lamu. Karne moja tu baada ya kuondoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Uislamu, wanahistoria wote Waislamu na Waislamu wanasema Uislamu ulikuwa ushafika Kilwa, kusini ya Tanzania. Na alhamdulillah nimebahatika kuona msikiti ambao uko na athari mpaka leo, umeanzishwa ni miaka 200 tu baada ya kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka leo upo, mpaka leo. Leo ni karibu karne ya 15, 1100, mpaka leo magofu ya msikiti huo wa Ijumaa upo mpaka leo, kuonyesha hawa rijali wamefikisha salamu, wamefikisha amana, walikuwa waumini wa kweli, walielewa maana ya risala, walijua nani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walielewa aya wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, waliifahamu kwamba huyu kaja kwa ajili ni rehma kwa ulimwengu wote. Kwa hiyo ilikuwa lazima wafikishe Uislamu kila kona ya ulimwengu kadiri ya uwezo wao, na alhamdulillah, jazakumullahu khaira, wamefikisha. Leo sisi hatukufikiwa na Uislamu thama na juhudi zilizofanywa na mabwana wakubwa hapo. Kwa hiyo hii ni amalun mustamir, ni tendo lenye kuendelea, linatakiwa linukuliwe na vizazi na vizazi mpaka dini zote zishindwe na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo iko wapi dini ya Waislamu ndugu zangu? Ndiyo dini inaonekana nyonge. Tusiende mbali ndugu zetu mnaotoka Tanzania. Nimetoka Unguja juzi, makanisa yanavyoshamiri kama vile uyoga. Hutolewa watu kutoka bara wakaja swali Jumapili, alafu wao warudi, ili mradi nchi isihesabiwe kwamba ni ya Waislamu tena. Kuna jikanisa lile la kongwe la zamani ambalo limejengwa si chini ya miaka 150. Maal asafi, mfalme wa Zanzibar kama ilivyokuja kwenye historia ndiye aliyeruhusu kanisa la kwanza Afrika Mashariki kujengwa Zanzibari, nchi ya Waislamu, na ndiye yeye aliyempa kibali Dr. Kraft na Redman kwenda Bagamoyo kujenga kanisa jingine na kueneza, mwenyewe ameita dini ya Mungu, na kuwataka machifu wa bara wawapokee kwa mikono miwili. Wapokeeni hawa ni watu wa Mungu, wanataka kueneza dini ya Mungu. Juzi Pengo anatoa salamu za pongezi kwa mfalme huyo, asema kama si ukarimu wa mfalme kanisa lisingefika hapa lilipofika. Kwa kupitia Waislamu, hatuwezi Ya Uislamu. Ndiyo kanisa limefika hapa lilipo Tanzania. Leo Waislamu wanaonekana madhalili, pamoja na kwamba Uislamu umeingia Tanzania karne 12 zilizopita. Wanaonekana wanyonge leo, kutamka itikadi yao ni kosa. Imefikia hivi leo, ndugu zangu Waislamu, wametufikisha hapa. Lakini mimi ninasema na kukariri, sababu si kafiri. Kwa nini? Kwa sababu kafiri katika Qur'ani Mwenyezi Mungu ametuhadharisha naye siku nyingi, anasema wataendelea kuwapigeni vita hawa, wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u, wataendelea kuwapiga vita hawa mpaka wawatoe katika dini yenu wakiweza. Nyinyi mwaona mkija hapa mnataka status za ukimbizi, wale waliokuja mwanzo mambo mepesi, mpaka leo mepesi, si mwaliko wengine DSS, sijui wengine wananiambia mume wa pili huyo, ila siku ya weekend mtu anakwenda kulipwa huko, mambo mepesi, mwapewa mahospitali bure. Mwaona Waingereza wengine washawatia peponi, nimesikia huko. Unaona vijisenti hivi vipaundi ngapi watu wanapopewa. Lakini je, ni nyinyi ndio wanaokusudia? Nyinyi miji zenu mtakufa kesho. Kizazi hicho hapo ndio wanachokitaka, na ndiyo tabia ya makafiri. Waislamu walidhalilishwa kwa long plans, plani za muda mrefu, khuta ambazo ni baidatul mada, si masala ya papo papo. Ni watu wanakaa wanapanga strategies, wanasema tufike vipi, namna gani tuwamalize Waislamu. Hali iliyopo Tanzania sasa ni mipango iliyoundwa karibu miaka 150 iliyopita, na mtu hasemi kwamba mimi nataka niyaone. Akiondoka yeye ajua wako wa kuendeleza. Wameplani hivyo, wametufikisha hapa mahala tulikuwa na izi yetu. Ibn Batuta anakwenda ndani hii kule Kilwa, anasafiri bahari, huyu mashuhuri, kufika kule anaelezea namna gani alivyokuta hali ya watu wa Kilwa zama hizo chini ya imara ya Kiislamu ilikuwa imefikia kilele cha utakatifu wa kibiashara, utukufu wa kibiashara, utukufu wa kisiasa, utukufu wa kijamii, utukufu wa majengo ya mji. Anasema nimekuta majumba ya ghorofa, barabara zilizopangika, watu wenye nidhamu, watu wasafi, watu wenye roho nzuri, sifa kemkem. Anasema nimekuta na mashine ya kutengenezea pesa, coins. Makarne yaliyopita hayo ilikuwa Kilwa ndiyo free port ya Afrika Mashariki, dola ya Kiislamu ikiagizishia bidhaa kutoka Uchina, kutoka Arabuni, na watu wa China na Arabuni na Wahindi wakija wakanunua biashara huku. Leo nenda katembelee Kilwa ndugu yangu uone, utadhania ni mji uliopigwa mabomu na Amerika huko Iraki, jinsi ulivyokuwa kama vile ni nchi iliyotupwa iliyohama. Na kweli vijana wote wamehama katika mji, hakuna uhai kabisa. Kilwa kisiwani. Ni mambo yaliyopangwa hayo. Chuki zimewapelekea kwamba mji mkuu wa Tanzania kuitwa Dar es Salaam. Dar es Salaam pia ni kero, wacha peleke sehemu nyingine, ili mradi jina hili lisisikike kabisa. Ndiyo hali waliotufikisha ndugu zangu. Kwa nini? Kwa sababu sisi wenyewe tumempa njia kafiri ya kutawala, kwa sisi kudhoofisha nafsi zetu, imani zetu. Chimbuko la imani tumelitupa Qur'an. Kwa hiyo ndugu zangu, mnakariri kuwaeleza kama tunataka kurudi katika imani, ni lazima tufanye matendo ya imani. Jambo la kwanza, kuirejea Qur'ani upya. Kuirejea Qur'ani upya ni kuanzisha madarasa maalumu ya kuisoma Qur'ani na Sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuwe na mipango kabambe katika uongozi wa misikiti na msikiti, kuwe na madarasa maalumu ya kuwasomesha watu Qur'ani na tafsiri zake na kuhakikisha watu wanatekeleza kimatendo.
Si masala ya kuisoma Qur'ani majaka tu tukawa na mahodari watu wa kusoma Qur'ani, sisi kuwatunza tu kama ilivyo kule Misri. Kule Misri kuna wasomaji wa Qur'ani wengi mahodari wenye sauti nzuri, lakini angalia matendo ya watu. Leo mji wa Cairo utadhania Paris, mabalaa yote yako hapo. Utadhania huko Uingereza, London hapo, kila aina ya balaa utaikuta hapo. Nasikia ukiingia uwanja wa ndege kumeandikwa hapo, bwana chunga hapa, watu aina yako wote wako hapa. Kijifanya shekhe utawakuta mashehe hapo, mtu wa unga utawakuta hapo, wenyewe wafasiri hivyo. Kijifanya sijui mtu wa matarabu ndo kabisa. Unaona, kila balaa maanake ipo hapo. Mimi sijafika huko, lakini nayasikia kwa ndugu zetu waliokwenda. Ni watu wasomaji wazuri wa Qur'an, unaona mashekhe wanakuja kule, lakini Qur'ani isiyokuwa na matendo. Mwenyezi Mungu amekemea, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maktan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Enyi mlioamini, kwa nini mnasema msiyoyatenda? Chukizo kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu kusema msiyoyatenda. Ni lazima Qur'ani iwekee mikakati ya kutekelezwa kadiri ya uwezo, sababu kuna mengine yanahitaji ni masuhulia ya mahakimu, viongozi. Kama swala la kukata mwizi mkono ni masuhulia ya hakimu, kiongozi. Lakini angalau yale ya ndani ya majumba yetu, ndugu zangu, ibada, swala, funga, tabia njema za watoto wetu ni mambo yamo ndani ya masuhulia ya mzazi, hasa wa kiume. Pamoja na kwamba Mtume anasema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kila mmoja ni mchunga na kila mmoja atakuwa ni mchungwa, ataulizwa juu ya wachunga wake. Lakini baba ana kawama mbele ya mke na watoto. Ni cheo hicho Mwenyezi Mungu amempa katika Qur'an mwanamume, arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ni walinzi watunzaji wa wanawake. Kwa hiyo ukiona nyumba ya legalega, wewe ndio mas'ulul awwal. Nimeshangaa na sijaamini masikio yangu kusikia nchi hii watu wanafanya harusi waleta wapiga taarabu kutoka Afrika Mashariki. Ni maafa haya. Kama ni kweli haya maneno, maafa, kwamba tayari tumeshahakikisha malengo ya makafiri, ndio watakayofurahikia hayo. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema walan tarda anka alyahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum, hawatoridhika milele Mayahudi na Manasara mpaka mfuate mila zao. Wakishaona nyinyi mnaimba kama wanavyoimba, mnacheza kama mnavyocheza, mnamwabudu asiyekuwa Allah kama wanavyofanya wao, basi watawafungulia abwabu khairati, milango yote ya kheri. Na ndiyo lengo mama hilo walionalo, kwamba mmekuja na dini zenu, haya mbaki na dini, lakini kizazi hiki ndio tukitaka. Wengine nasikia wanasema hasa sisi tuwakusudia hawa hivi vichoko hivi, kwa sababu hivi vitakuwa havijaonja Uislamu ila ndani ya majumba. Nje hali ya hewa yote ni kufuru. Akimtoto akitoka kufuru kufuru, unaona. Sasa ataraji huko ndani ya nyumba. Sasa wapi Uislamu huko? Kuanzia asubuhi mpaka jioni ni mavideo, machaneli. Ikitoka miziki imeingia mabalaa gani? Si ikitoka hivi imeingia balaa gani? Ukifungua redio Mayahudi ndio waliotawala habari. Husikii kabisa kheri katika nyumba, haina harufu ya kheri. Ni hatari ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo tujilazimishe, tuwe na mipango kabambe, kuwe na madarasa. Kama ikiwa hatuna walimu, tuagizishie nchi za wenzetu, ndugu zetu wako vijana wamesoma vizuri, tuweke ajira ya kuwasomesha watoto wetu, na tuwe na mipango ya wake zetu na wanaume. Kama ikiwa mji huu unawapelekea watu wanaishi mbali, basi angalau siku tatu Muislamu akae akunje goti asikilize kasema nini Allah na Mtume. Na hivyo hivyo mwanamke, kwa sababu kama hatutoelimisha kizazi chetu, hawa akina mama ndiyo itakuwa ni sababu ya kuunguza nyumba zetu.
Kwa sababu fitna ya kwanza iliyotokea kwa Bani Israili ilikuwa ni wanawake, na Mtume asema haya kwa kutufanya sisi tujihadharishe. Kama hatutojenga madrasa ya mama, basi tumeangamiza kizazi. Wako wengine hawajali, kwa sababu anaona yeye amekuja kutafuta dunia hapa, dini yake hana habari nayo. Hapana ndugu zangu, masahaba walihama kwa amri ya Mtume kutoka Maka kwenda Madina, kwenda Habasha kwanza. Kwa nini? Kwa sababu ya kuhifadhi dini yao. Walikubali kuacha mali zao, walikubali wengine kuacha wake zao, kuacha nini? Kwa sababu ya kulinda dini zao. Ndio lengo la hijra. Wameambiwa na Mtume wende kwa kutaraji. Mtume anasema kuna mfalume huko ambaye ana dalili ya kutodhulumu, kwa hiyo huenda msifitinike mkafanya dini yenu huko, kwa sababu ilikuwa tayari Maka ni mahala pa dhulma. Watu walikuwa tayari, kila aliyetangaza Uislamu wake alidhulumiwa, aliudhiwa na kiwiliwili chake. Waliteswa Waislamu wakawa hawawezi kutekeleza ibada zao. Kwa hiyo Mtume akamwambia sasa, ruksa, nendeni katika nchi ambayo tunahisi mtapata amani, mtaweza kudhihirisha dini yenu. Kwa hiyo kama mnahisi nyinyi mnaweza kudhihirisha dini yenu, basi mjue ni masuhulia mbele ya Allah kuzilea nafsi zenu, kuwalea watoto wenu chini ya taa ya Mwenyezi Mungu, na mjielimishe elimu sahihi. Sababu moja ya maafa ndugu zangu ya Waislamu yaliwafika baada ya kuiacha Qur'ani, wakajishughulisha na mambo walijinasibisha kwamba ni ya dini, kumbe si ya dini. Mtoto leo anapelekwa kwa mwalimu kusomeshwa. Baba mtu kwanza, kitu cha kwanza amwambia mwalimu, mimi niachie macho tu, mfanye mfanyavyo mtoto huyu, niachie nini? Macho tu. Kasha tayari kampa idhini ya kumpiga mwanawe. Na mwalimu ambaye hafanyi maarifa, hajui mbinu za kusomesha, na kajenga itikadi chafu na mbovu ambazo si sahihi, kwamba anaona eti approach ya kwanza kumfanyia mtoto ni kumpiga mabakora kweli kweli, ili ambiwe aogope mwalimu, aheshimu madrasa. Kwa hiyo mtoto akifika tu acharazwa na mwalimu, kishakuwa kibali amwachia macho. Ukimuuliza shekhe, mbona mpiga mtoto namna? Kwambia yeye ndio haivi, Mtume kafundishwa Qur'ani, kabanwa mbavu kwanza. Hii ndio concept ya kufundisha. Matokeo yake mtoto kwa sababu ya approach hii ya mwanzo ilivyokuwa mbaya, tayari kachukia shule siku ya kwanza, madrasa siku ya kwanza kachukia. Kila mtoto ukimuumiza jioni, nenda madrasa, hataki, analia, au enda kwa uvivu. Na akienda basi mbinu za usomeshaji zinampelekea mtoto asipende lile somo. Maisha, mtoto atawekewa jiwe kwenye shingo, ana au na una una, kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 6, akinyanyua kichwa bakora jeledi. Dini haikuletwa hivi jamani na Mtume Muhammad, wala haikuwa ndio mbinu za kusomesha watoto wa Kiislamu. Ilikuwa masahaba wakiwafundisha watoto kwa mujibu wa akili zao, wakifundisha watu wazima kwa mujibu wa akili zao. Ndio maana ilikuwa mtoto, na nyie mwashuhudia sasa hawa wenzetu ambapo walipochukua nidhamu za Kiislamu halafu wakajinasibisha na wao. Ni mambo ya Waislamu haya, kwamba mtoto afundishwe kwa mujibu ya akili yake ya kitoto. Wamesoma saikolojia ambayo wameandika wanachuoni kina Imam Ghazali, walikuwa ni walimu, kwamba mtoto ukimfundisha somo hakikisha muda wa kumsomesha usiwe mwingi, kwa sababu concentration ya mtoto ni ndogo. Saikolojia ya mtoto haimruhusu mtoto kusoma somo moja muda mrefu, kakaa tu. Hilo moja. Pili, mtoto ana tabia ya kucheza cheza. Angalia wale saa zote wacheza, ndio tabia zao. Sasa katika kufikisha elimu kwa wale, chungeni hii michezo. Ndio maana elimu ya sasa ya nasari skuli wanasema nasari iliyokuwa bora ni ile ambayo haina viti kwa watoto wadogo wa miaka 4. Hapa mtagundua mkichunguza, sijayaona, lakini tulikuja mtaalamu mmoja Nani kutoka Skandinavia akatueleza hivyo. Kumbe ni mambo ya Kiislamu. Mtoto kwa sababu ukimweka kwenye kiti anakuwa hawezi kujitamua tamua hivi, na tabia ya mtoto ataka mara kalala mara kama hivi, wewe wasema yeye tayari kalala hivi, lakini ndio yamfikia hivyo. Halafu asema ole wenu msimfundishe mtoto somo zaidi ya dakika 15. Vile vile tabia ya mtoto anapenda kula udoho udoho. Huwezi kumweka kuanzia saa 1 mpaka saa 6 asile chochote asinywe chochote. Tabia ya mtoto hana, tumbo lake halikuvumilii kama mtu mzima. Ndio pale mkaona manasari skuli ya Kinasara yaliyochukua mambo ya Waislamu. Mtoto akifika, kuna watu maalum wanamkumbatia yule mtoto, ndampeleka kwenye chumba au ukumbi wa vitoi vya kuchezea ile siku ya kwanza. Kwa nini? Kwa sababu mtoto abadilisha mazingira, kutoka nyumbani elekea skuli, mahala papya, ataona ugeni, kishazoea kukaa na joto la mama saa zote. Sasa lazima kuwe na kitu cha kumvutia. Akifika kuta maji chokoleti, maziwa, majuisi, si ndio shule hiyo tena? Si ndio nyumba ya kwenda hiyo? Siku ya pili mwenyewe mtoto akuamsha mama, mama, kule shule saa ngapi? Sitayari eh? Kwa nini? Kwa sababu tayari washaigundua akili ya mtoto namna ya kumsomesha. Kule kwetu mtoto apelekwa madrasa mpaka miaka 15 20 hajui sentensi mbili za Kiarabu, na asoma kila siku, ima apelekwa jioni au kila siku ya Jumamosi na Jumapili. Lakini huyo apelekwa nursery school ya Aga Khan, kule kwetu kuna nursery school ya Aga Khan, haichukui miezi 3 aongea Kiingereza. Sasa hiki Kiarabu kimelaaniwa, huwa hakijulikani. Na kweli watu wamejenga itikadi kwamba Kiarabu ni lugha ngumu. Mtu utaona vile anavyoiponda lugha, hii saa zote lugha gani? Unaona? Lakini hii ya lugha ya wenyewe wenyewe wanaita lugha yenyewe, oh ya oh ya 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 ya, ndio lugha hiyo. Wametufikisha hapa, na sisi wenyewe kwa sababu ya nafsi zetu zimezama katika utawuti na kutojua hakika, twaona haya mambo ya kafiri twayapenda. Kumbe ilikuwa ni jepesi sisi tuanzishe nasari skuli zetu zenye nidhamu hizi ambazo wao wamezichukua kutoka kwa Uislamu wakajifanya nzao. Haya ndiyo mambo ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafundisha masahaba. Alikuwa akiwahutubia watoto kwa akili za kitoto, akiwatengenezea vijitoizi wakachezea watoto. Yeye mama Aisha kaolewa mdogo, akili ya kitoto, katengenezewa kijitoi achezee. Lakini wanasema ziwe ni toys educational, ziwe na malengo, na ndio wanavyofanya hao, wanawakuza watoto na matoizi toizi, vitu vitu tu vya kuchezea, wanamfundisha kusoma na kuandika kwa vitu vya kuchezea, kwa sababu akili ya mtoto maarifa yake yanajengeka zaidi kwa vitu mahsusi vya kuguswaguswa, tofauti na mtu mzima. Naona watoto hawezi kukaa kwenye darasa saa moja tayari mchezo cheko, hata haelewi tuzungumza nini. Kwa nini? Si mahala hapa pa kuzungumza na watoto. Lakini kama ningekaa na watoto hapa, ningekuwa na teaching aids zangu hapa, tawafikishia ujumbe, wenyewe watafurahi kabisa niliyoyakusudia. Ndiyo Uislamu na ndiyo twataka waalimu sampuli hii, ili watu waisome Qur'ani waifahamu. Kwa hiyo kama masala ya watoto, lazima tuanzishe nasari skuli zenye mwelekeo sahihi, watoto wafundishwe Qur'ani, sunna ya Bwana Mtume, fiqhi ambayo chimko lake ni Qur'ani na sunna. Tusije tukawapa wasia walimu wetu, mwalimu, nimekuletea mtoto, nataka huyu mwaka mmoja ajue milango 6 ya Maulidi. Wakati mtoto amehifadhi milango 6 7 ya Maulidi, hajui juzuu ya amma, lakini kahifadhi abiyatu shi'ria, juzuu ya amma, suratul Fatiha, kuisoma kwake ni tabu. Lazima tufanye marejeo, tufanye mahesabu upya ndugu zangu, kwa sababu leo angalia, natoa mfano wa Tanzania. Tangu shule ya kwanza imejengwa Tanzania secondary school, leo ni miaka 100 na kitu, tena imejengwa Tanga shule ya sekondari. Kwa hiyo Tanga Kwa maana hiyo mngetaraji ingekuwa inaongoza katika shule za sekondari. Leo huwezi kuamini, Tanga kwa mujibu wa sources za elimu imekuwa imechukua nafasi ya kwanza kutoka chini au ya pili kwa mashule ya sekondari. Tanga nzima shule za serikali Tanga ya mji wa Tanga ambayo ndio mji wa Waislamu kuna shule mbili tu za sekondari. Kilimanjaro kuna shule 80. Hii shule iliyoanza mwanzo, si ndio tungetaraji kwamba hapa pana wasomi wengi na mashule mengi, lakini mambo yamekwenda kinyume chake. Ile miji ya Waislamu imekuwa ya nyuma kabisa. Mkiangalia matokeo ya shule za sekondari ya kitaifa, zile shule 100 za mwanzo, shule 100 zilizofanya bora, basi kuanzia namba 1 mpaka namba 20 ni mashule ya kanisa seminary. St. Mary, St. John, St. nani sijui, St. nani, St. nani. Huwezi kukuta St. Abubakar hata moja, St. Omar hamna hata moja, hakuna. Hatusemi hazijajengwa, zinajengwa, lakini elimu zinatolewa dhaifu. Ukija kwenye masomo ya akademiki haya, walimu wale dhaifu ndio wanakuja kuletwa katika mashule ya Kiislamu. Utataraji labda shule ya Kiislamu watoto watakuwa na akhlaki nzuri. Zile shule za Waislamu ndio zimekuwa na wavuta mabange wengi kuliko shule nyingine, na haya mambo mwayashuhudia nyinyi, mmetoka huko. Kwa hiyo Waislamu leo sasa wana shida kwanza ya elimu, pili elimu bora. Si masala ya elimu tu kwa wasomeshwa, elimu bora. Tuwe na vijana ambao wanasoma elimu za hakika, kama za dunia, za dini, elimu za hakika. Haya mambo hayawezi kufanyika ila tuwe na watu wataalamu mabingwa, tuwape wadhifa wa kufanya hii kazi. Nyinyi hamna hoja ya kukosa haya majambo, kwa sababu maadamu mmekuja kutafuta mapesa, wengi wenu mnavyoniambia, basi hamwezi kuchangishana nyinyi mkashindwa hata kuleta mwalimu kutoka huko ambako kuna stahili kuletwa mwalimu aliyekuwa bora na shahada, akawasomeshea watoto wenu, akawasomeshea wake zenu, akawasomeshea nyinyi vile vile, mkajajikuta mmekuwa ni watu bora wenye identity. Angalia leo Mayahudi, nimepita mtaa mmoja ndugu jana juzi, katika mtaa mmoja, kila mwanamume wa Kiyahudi kavaa kiji kofia chake kile kidogo na majidevu. Mayahudi hao. Wanawake na unaona wale wanawake mwiko kuonyesha mkono wazi, mwanamke wa Kiyahudi. Leo imekwenda Mayahudi wamerejesha dini yao popote walipo, wanajiona ni wanyonge, lakini wamerejea kuwa wanaisoma dini yao na kutaka kuitekeleza upya. Wanashikamana na misingi ya dini yao popote pale walipo, wamekuwa na umoja popote pale walipo. Leo Muislamu aweza kupambana naye njiani, unashindwa kumtolea salamu, hujui ni Johni au ni Abdallah huyu. Kwa sababu katika itikadi yetu msiwaanze na salamu hawa wasiokuwa Waislamu. Sasa hujaona wewe alama yoyote ya Uislamu katika kiwiliwili chake, angalau labda kofia hizi zetu za salamu aleikum, au labda madevu, pamoja na kwamba madevu pia makalasinga waeka, lakini angalau labda, au labda kanzu, hamna ishara, au labda sida, au kama ni mwanamke hijabu labda kafunika kichwa, hamna. Wote ukiwaangalia wengi utawakuta wamefanana na hao. Isitoshe sasa, angalau hata angekuwa ni mtu na kivazi cha kawaida, kijana wa Kiislamu kwenda kujifananisha na kafiri yule ambaye ni fasiki, mtu mwovu. Huwa mtu maadamu kafika hapa, basi ndio mahala ndio kafika, kishatia nanga, ndio mahala huko ambao kulikoungua mpini kukabaki shoka, sijui kafanyaje, majuu sijui ndio nini, majina yote huko ambao mtu akifika huko kaukata huko. Basi ukimkuta barabarani ni kaka wa Bob Marley, unaona eh? Ukimwita ageuka mzima mzima hivi, manywele mwanamume mpaka huku chini ya nani hii mgongo, mwendo wake, tabia zake kwa ujumla, huwezi kumtofautisha.
Tayib, kwa nini sisi twasema ni wapenzi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam halafu hatumuigi kwa kila lake? Twashindwa katika upenzi na hawa wafuasi wa Bob Marley bwana. Wafuasi wa Bob Marley imekwenda kila siku ya kuzaliwa kwake ambao wamfanyia birthday, kufa kwake, jinsi walivyoonyesha mapenzi, lakini haiwi birthday tu, na matendo ya Bob Marley yote. Bob Marley mvuta bangi na wao wavuta bangi. Taibu, wewe wampenda Bwana Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa muda wote yeye au mara nyingi akivaa nguo za heshima, akiweka ndevu, mswaki akipiga kila akitawadha akipiga mswaki. Kwa hiyo mtu aonyeshe tabia ya Bwana Mtume, kutembea kwake, kusema kwake, kukaa kwake, aonyeshe dalili ya mapenzi, kama ndiyo maana ya kumfuata. Ndio maana Mwenyezi Mungu akaunganisha mapenzi yake na ufuasi wa matendo ya Bwana Mtume. Mwenyezi Mungu anasema, kul, waambie, in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Sema waambie, kama nyinyi ni wapenzi wa Mwenyezi Mungu, basi mapenzi yenu yaambatane na kunifuata mimi kwa kila nilichokuja nacho. Ndio pale Mwenyezi Mungu akasema, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, analowapeni mtume lichukueni na analowakatazeni liacheni. Angalia masahaba walivyokuwa na hirsi ya kufuata ya Bwana Mtume. Siku moja walikuwa waswali tena na viatu jamani. Hii sunna watu wengi hawajui. Mtu siku hizi ukiswali na viatu vita, wakaleta dini mpya. Ni hadithi imo ndani ya Bulughul Marami, hadithi sahihi. Kaswali na viatu Mtume, kati kati ya swala kasimama, kajua na Jibrili, anaambiwa viatu vyako vina najisi, vivue. Ile Mtume kuvua tu, masahaba nyuma wote nao wakavua viatu. Kwa nini? Wamelelewa kila afanyacho Mtume wakifanya, waona labda ni sehemu ya ibada hii, na wao wakavua, wamo ndani ya swala. Mtume baada ya kutoa salamu akuta rundo la viatu pembeni. Vipi mmevua viatu? Sasa tumekuona wewe umevua na sisi tumevua. Akacheka sallallahu alaihi wasallam, hapana, mimi nimejua na Jibrili, nimeambiwa viatu vyangu vina uchafu ndio nimevua. Hivyo hivyo mara nyingine mkuta Mtume kafungua kifungo cha kanzu na wao wafungua. Abdullah ibn Umar kijana alikuwa ni mtu mkali katika kufuata mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akisafiri na masahaba, kama ni njia akapita Mtume, yeye kazi yake kuuliza, je, Mtume alikwenda haja sehemu gani? Ambwa hapa alisimama siku moja akaenda haja, atakwenda jikamua mpaka apate haja hapo. Nini? Apate baraka ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ndio ilikuwa mapenzi ya kweli ya Bwana Mtume, ndugu zangu. Siku moja sahaba mmoja mbele ya sahaba mwenziwe pia Abdullah ibn Umar kaenda chafya, akasema alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Yule alienda chafya, yule bwana Abdullah ibn Umar akamwambia la, ma hakadha allamana rasulullah, hivi sio alivyotufundisha Bwana Mtume. Akamfundisha dua aliyofundisha Bwana Mtume kwamba Mtume kasema ukienda chafya sema alhamdulillah, na mwenzio aliyesikia aseme yarhamukallah, na wewe naye tena ulipiga chafya mjibu mwenzio kwa dua, mwambie hadikumullah wa yuslih balakum. Lakini hakutufundisha kumswalia Mtume hapa. Haya jamani, kumswalia Mtume si jambo la amri.